Timo, utawacha magendo, mimi nakwambia ukweli, utaacha magendo wewe.
Niko na swali kwa Mark.
Aha.
Mark, nikauliza. Ama Timo ni ex wako?
Timo ni ex.
Ex gani? Huyu anakaa kuwa ex wangu huyu.
Timo ni ex wako bro.
Huyu anakaa kuwa ex wangu.
Stano, inaonekana saa pale tunaingia. Stano, inaonekana place sasa tunaingia yenyewe. Hapo sasa imezidi walai.
Stano, acha nikwambie. Mkiendelea kuongea ongea hapa mambo ya sijui ma ex hapa, mimi nitaondoka hapa na mimi niende.
You have to end this bana.
Kanda la moshi tumevuka, mipaka tumevuka, milima na mabonde yote si tulivuka, mitaro tukaruka tasha, na walosema eti si ni fukara, na wakatwita zombe, na walodhani eti wanajua kugwara, eti kuliko zombe, kama ni godoro nilishagodoa. Baby ona macho wanavokodoa, despite chini ni fukara, mina kwa heri baby utaparara, kwa mapenzi siwezi kukung'ora, nikichiti nichape bakora.
Wow. All the way from Githurai, Kawangware, Mwiki, all the way to Korogocho, Dandora, Kayole, Kibera, Lang'ata, everywhere. The world is now observing a moment of silence because it is time for Umbea. Ladies and gentlemen, welcome to another exciting, mouth-enticing piece of Umbea. Of course, you do remember, this is Moshi. Ladies and gentlemen, hii story manzee sasa imechange. Hii si Moshi tena manzee. Hii imekuwa ni noma, ni kali bana. Inawaka moto bana. Na mimi nilimwambia penye umbea lazima nikimbie, lazima nipeperuke mbio, karibu nivunjike mguu nikifika pale watu wangu. This round hii nilimwambia hii inashika kama socks mpya. Are you ready? Timo?
Yes.
Welcome on set.
Asante sana Stano.
Uko fiti?
Niko fiti.
Uko chonjo kabisa?
Kabisa.
Wow, welcome on set.
Asante sana.
Uko chonjo kabisa?
Kabisa.
Timo, kwani umekuja na mtu akujie mtoto bro?
Hapana.
What's not happening?
Anza na yeye kwanza.
What's not happening?
Hey, nilikwambia
Last time ulikuwa hapa ilikuwa ni kivumbi bro.
Najua ilikuwa kivumbi, hizo vitu za ya mambo tutaongelea baadaye, lakini kitu ya muhimu sana hapa leo nimepata proof zingine kuhusiana na Timo.
Wajua siku hizi nasikia ndio unakulanga wanaume huku.
Wanaume wa gani wewe? Na wewe pia umeanza kuleta story gani hapa wewe?
Na mbona hujakuja na Karimu bro, na nimekuitisha Karimu siku mingi.
Karim atakuja. Atakuja.
Atakuja lini?
Atakuja hapa kwa set hapa. Atakuja kwa interview mimi na yeye hapa hivi tuzungumze. Sawa? Upate ukweli. Mimi nakwambia mimi mambo ya game sijui. Mimi niko hapa.
Uko straight.
Mimi niko straight. Mimi niko hapa hivi kuongelea mambo ya Timo hapa. Uelewa? Nilikuambia kwamba Timo Cartel huyu.
Huyu ni cartel.
Huyu cartel huyu. Mimi nakwambia kweli Stano, huyu cartel.
Stano, Stano. Si ati naweza kuwa tu nafanya tu caretaking alafu nisikuwe na another business. Lazima nikuwe pia na job ingine yenye pia hata mimi naweza kujiminimize peke yangu. Siwezi jihold a whole plot kila siku ati mimi nimekaa tu hapo na ngoja tu rent rent. Kwani rent ndio nitashinda nikikula? I have to go and do another business yenye itanipia mimi nitakuwa at least na earn money yangu. Because hizo do lazima nitengeneze hadi plot. Lazima wifi zikuwe kwa hiyo plot. Unaona?
Wifi. Wifi. Timo, wajisikia vizuri kweli wewe?
Najisikia vizuri.
Wajisikia vizuri?
Aha.
Umesema wewe mwanabiashara, si ndio?
Mwanabiashara mashuhuri.
Mashuhuri sana, tena wajulikana sana.
Wajulikana.
Kwa sababu nakujua. Ndio kwa sababu nakujua.
Wanijua vipi kakangu? Na shida yako
Tabia zako mbovu zote nazijua.
Yeah?
Tabia zako mbovu zote mimi nazijua.
Gani hizi bro?
Timo anataka kuficha ukweli.
Ukweli gani? Ukweli gani?
Haya, nionyeshe simu gani uko nayo leo.
Wewe ndio uko nayo ama ni mimi?
Hebu ngoja, last time ulikuwa na hebu ngoja, last time ulikuwa na simu ya Haula.
Simu gani uko nayo?
Is it true, director?
Oh yes.
Ulikuwa na simu ya Haula? Hebu simu yenye uko nayo by the way.
Wafanya nini simu ya Haula?
Ako na simu ya Haula?
Huyu ana simu ya Haula. Simu hii hapa ya Haula.
Hebu toa simu tuone bro. Hebu toa na simu.
Sasa ni niende uko nayo ama ni mimi ndo niko nayo?
Hebu toa tuione.
Naitoa ya nini?
Tuione.
Ah.
Sitoe simu basi. Toa simu tuone. Tujue ukweli wako uko wapi wewe. Muongo wewe, mtu muongo hapa.
Ah bro, hii simu ni ya Haula. Kwani mli exchange kabisa? Hii simu ni ya Haula.
Alafu awekea watu wifi.
Hii simu ni ya Haula.
Wewe uone hapo kuna mchezo. Wifi.
Ah!
Wifi anafanyia nini? 24 hours afanyia nini?
Unajisikia tu msee unaweza chunguza watu sana.
Mimi nishakwambia nilikutangulia kuona jua. Sawa? Nilikutangulia kuona jua. Huwezi nidanganya.
Lakini huku nitangulia kwa urerevu.
Wewe mwerevu wapi? Wewe mwerevu wapi?
Mbona uliamua kuiga kile ambacho nilikuwa nafanya ndio upate pesa?
Kuiga nini?
Si ulikuwa umepanga vile ambavyo utajua vile napatanga pesa? Eh?
Aha. Manake mimi nikakufuata pale. Hiyo siku ulikuwa unaenda wapi? Biashara gani ulikuwa nayo? Kwa taarifa yako, wewe kushikwa ilikuwa ni mpango wangu. Ili nijue ukweli. Ili nijue ukweli. Stano, mimi nakwambia ukweli.
Ukweli ama ni wivu ulikuwa nayo? Kwa sababu wewe ndio ulikuwa wa kwanza kuona jua.
Si wivu. Si wivu. Si wivu. Nani akuone wivu wewe? Nani akuone wivu? Kwa hivyo wafikiria wewe mwerevu sana. Wachukua proof zote waficha kwa simu ya Haula. Unafikiria hatuwezi jua?
Proof gani? Proof gani? Proof gani?
Hatuwezi jua. Unafikiria hatuwezi jua?
Mimi mwenyewe kwa sasa hii sina simu.
Sikiza nikwambie Timo. Ni nini mnapanga saa hizi?
Na nani?
Mwapanga kuuza kiti gani? Mwapanga kuuza kiti gani?
Kuna kiti nauzwa bro.
Huyu anauza.
Kuna kiti.
Timo anajua kila kitu. Asikudanganya hapa.
Ah!
Huyu amepanga kwanza, ashatumiwa deposit hapo kwa simu yake.
Hii simu. Hebu weka password tuone. Hebu weka password.
Kia kudanganya, wewe atazama, angalia message zake. Utapata hapo.
Hebu weka password. Na usidelete kitu bro. Usidelete kitu.
Mpaka anajua password ya Haula.
Naiona vizuri sana. Nataka kuona kwa M-Pesa. Ah, hebu ngoja ngoja bro. Usiwe na haraka.
Tulia, tulia.
Usiwe na haraka bro. Usiwe na haraka.
Nikwambia mimi nina proofs.
Usiwe na haraka.
Mimi msema ukweli.
Itoe yote. Itoe yote.
Mimi msema ukweli, na leo mimi nakuambia, ndaambia ulimwengu mzima kwamba wewe biashara zako chafu.
Na mimi nasema ya kwamba nitasema kila kitu kukuhusu wewe, kukuhusu wewe, kukuhusu wewe.
Wewe wajua nini? Wataka kusema nini? Wataka kusema nini?
Hebu ngoja, kuna message hapa hivi naona. Inasema Kenya shillings 500,000 zinatumwa kwako in the next 55 minutes. Inamaanisha nini? Iko hapa guys. Ziko hapa, sijui kama director unaona. Iko hapa. Iko hapa. Hadi nime highlight. Anataka kumaanisha nini?
Pesa zangu unaziulizia nini?
Pesa zako hizi pesa zako chafu hapa.
Hebu ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Unaendesha magendo hapa.
Your account has been successfully credited with 300,000. Yeah?
Jitetee basi. Ukweli ndio huo, jitetee.
Ni biashara yangu nafanya ndio maana napata ya pesa.
Biashara gani? Pesa umetumia kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe wataka kuuza kiti na simu ya Alua ndio iko na password ya kufungua ya kile ambacho unataka kuuza.
Stano. Stano, unajua saa zingine hata nashindangwa unanitanga ni mtu tu akuje tu aanze kusema mambo ya maisha yangu.
Maisha yangu yamuhusia nini? Pesa yangu inakuhusia nini? Biashara yangu inakuhusia nini?
Acha nikwambie. Mimi nimekujua tangu wewe kitambo.
Hata kiti yenye nataka kuuza inakuhusia nini?
Kwa sababu hii kiti ina nguvu. Na wewe mimi nakujua wewe. Nani hakujui? Wewe na pesa mlioana hivi. Weza huwa hata mtu wewe ili upate pesa.
Wewe ulidivorceana na pesa? Eh?
Wewe waweza huwa mtu.
Bro, mbona unatumia pesa mingi hivi?
Ni kazi ambayo naifanya.
Mbona
Na kazi ni yangu. Pesa ni yangu.
unatumia do mingi excess buda. Hii do ni
Weka uje, wewe sana kwa uje tumia pesa kama hiyo, nifanya kile nafanya ndio pale pia do utumie hizo pesa. Ah.
yeah?
Mimi nakwambia Stano. Huyu mtu huyu lazima akwambie ukweli.
Aya, kama hii message naona. Hii message hii naona hapa hivi ilikuwa on. Hebu nione. January 16th, eh? Naona hapa ulitumwa 200K. Haya. Aha. Acha tuone.
Wachana na ingine Stano, wachana na ingine.
Ngoja January 25th ukatumiwa another 150K. Haya. February 12th ukatumiwa 300,000. Haya. February 23rd ukatumiwa 450,000. Ziko hapa zote. Ziko hapa zote.
Mwanabiashara. Na Stano, mimi nataka kuambia ukweli. Huyu si biashara moja anaendesha. Si biashara moja. Huyu ana biashara nyingi sana chafu.
Vile tu nilisema tu kuanzia mwanzo. Si caretaking bado ndio nafanya. Nazidi kufanya biashara zingine ili nipate pesa yangu, sawa?
Wewe ukapatikana na scandal ya watoto. Wewe wataka kuuza kiti. Wewe wasafirisha bibi za wenyewe hapa waenda kufanya kazi umalaya huko nje. Wewe mmoja
Nimesafirisha wako.
kazi yako mbaya hapa. Jina yako chafu.
Nimesafirisha yako.
Kakangu mimi nakuambia
Are you a cartel?
I'm not a cartel.
wewe cartel.
Mark. Mark. Kuna kitu moja tunakosana na wewe na sitaki tusumbuane tena.
Nini?
Wachana na maisha yangu.
Kwa sababu nasema ukweli.
Wachana na maisha yangu.
Mbona niachane na maisha yako? Na wewe unataka kuharibia watu wengine maisha.
Mtoto wa Njoro.
Mtoto wacha nikwambie ukweli Stano. Juzi niliona hapa Timo akakuja hapa akakudanganya yeye sijui mtoto wa Njoro ndio amepatikana. Timo alijua penye mtoto wa Njoro wako. Njoro kwanza huyu Njoro kwanza. Huyu Njoro kwanza huyu. Mtu haezi zalisha mtu sijui akoaje akatumia wakapanga njama na babake mtoto. Babake Sam wakapanga njama na Timo. Timo aenda afanye nini? Achukue mtoto amrudishie. Akalipwa za kwake.
Na nikaenda. Ni kazi niliitiwa na nikaifanya na nikamaliza, pesa nikapata.
Kama unaweza chukua mtoto wa Njoro, mbona mwingine usimuuze wewe? Ukiambiwa wewe una kazi chafu hapa, wewe unakataa.
Stano, bocha niambie tu Mark kitu moja. Hata kama una try ati kuniingisha box ni tulale kama ulale na mimi kama mimi uniezi. Tafadhali mimi hata acha kunitafuta. Wachana na mimi kabisa.
Wewe na mkati huyu ana sura gani ya kupendeza huyu?
Anasema bro unamkatia. Haumkatii?
Sura nyani huyu, unampendea nini huyu?
Yeah?
Sura yake nyani kwanza, unampendea nini huyu?
Yako ndio gani?
Kwanza wacha sikiza.
Wacha nikwambie kitu moja Mark. Mark.
Wewe unataka kuniambia nini wewe?
Mark. Mwanzo ulifanya biashara yangu ianguke.
Na nitafanya tena, nitafanya tena.
Na sasa hivi sitaki imwagike. Na utafutacho utakipata.
Kwani utafanya nini? Utafanya nini? Utafanya nini? Timo, utafanya nini?
Subiri.
Unataka kunipoteza? Nilishapotea kitambo kakangu. Sawa? Nilipotea kitambo na nikapatikana. Saa hii mimi nakutafuta wewe ili upatikane pia wewe urudi katika hali yako ya kawaida. Na kwanza Stano, acha kwanza pia wewe nikwambie. Nimesikia mambo ya harusi harusi hapa, sijui nani afanya harusi, sijui na nani.
Shano wako anafanya harusi.
Hayo mambo mimi sitaki kuyasikia hapa tena.
Hutaki harusi?
Harusi gani? Harusi gani? Harusi gani inaendelea hapa?
Sasa we mwenyewe unaona sasa unakataa harusi.
Wewe nyamaza.
Maana juu hata we mwenyewe unajua tu unalalanga tu na wanaume. Huwezi lala na mwanamke. Sasa kwa nini unakataa harusi?
Mimi na protect mtoto wangu. Sitaki mtoto wangu pia naye apotee. Sawa? Stano.
We mtoto wa first born ya Haula ya Shan ni wako?
First born wa Shan si wangu. Mtoto ule ambaye tunamtarajia, huo ndo mtoto wangu. Damu yangu mimi.
Na mtoto wa pili ndo nani?
Nakuambia mtoto ule ambaye Shan anamtarajia ni mtoto wangu. Wacha nikupatie taarifa na ujaribu kufanya kile ambacho unataka kufanya.
Mtoto wa kwanza ni nani?
Mimi sitaki kujua mambo ya mtoto wa kwanza.
Babake ni nani?
Mimi sitaki kujua. Kile ambacho najua ni mtoto ambaye anatarajiwa ni mtoto wangu.
Wacha nikwambie kitu moja. Kikulacho kinguoni mwako. Na tafadhali ile kenye ulikula ndio mtu mwingine aliikula.
Wajaribu kusema nini?
Na ni mtu mwenye ako karibu yako. Na tafadhali acha nikwambie kwa taarifa yako.
Wajaribu kusema nini? Wajaribu kusema nini?
Where is the magical? Is it magical ama ilikuwa inaitwa aje? The miraculous chair.
Miraculous chair. It is sana sasa unataka nikwambiaje sasa? Umbea, unajua saa zingine hadi umbea sasa miraculous chair unataka ifanywe nini sasa hapo?
Iko wapi?
Sema ukweli, ushauza.
Iko wapi?
Sijauza.
Iko wapi? Umeificha wapi?
Iko kwa restaurant.
Unafanya nini huko?
Restaurant gani?
Haina haja niwaambie. It is a big secret.
So unajua kwenye iko?
Naijua pale iko.
Nikisema nasema ukweli, watu watapinga. Hizi hela zote ambazo Timo anazipokea, kiti.
The miraculous chair.
Hiyo kiti.
What about the password? Password iko wapi?
Password iko katika hiyo simu ya Haula.
Password.
Wajua iko hapo. Wewe ndio uliweka ama ni nani ndio aliweka?
Password, where is the password? Password ya the miraculous table iko wapi? Password.
Ah. Iko kwa bank.
Acha nikueleze Stano. Timo baada ya kushikwa nilijua kila kitu. Akaona kwamba nimeshajua secret zake, akafanya nini? Akachukua, akatuma details zake zote kutoka kwa email yake, akatuma kwa email ya Haula. Uelewa? Kisha akaterminate account yake. Akaenda pale kwa Haula akachukua simu ya Haula. Kumaanisha hakuna mtu yote ambaye anaweza chunguza simu hiyo. Na kwanza nataka kueleza ama detective ambao wanakuja hapo wajifanya wamejua kusoma sana, bado hawajasoma.
Sasa wewe ndio umesoma zaidi kualiko.
Mbona hawajajua uko na simu ya Haula hapa?
Haula anatumia simu gani bro?
Kona ingine.
Anajua uko nayo? Anajua uko na hii simu uko nayo?
Hajui.
Haula anajua uko na hiyo simu?
Stano, mimi nilikueleza. Haula na Timo ni kitu moja. Haula anajua kila kitu. Aache kujidanganya hapa naye pia. Haula anajua kila kitu.
Haula ni mtoto wa Wilfred Jackson, right? Ni ukweli? Ulijulia wapi bro?
Mwanzo kabisa nilisema Haula ni rafiki wa karibu, rafiki wa dhati. Alikuwa rafiki wa dhati hadi wa sasa ni rafiki wangu. Sasa na mambo mingi tunabadilishana na yeye mambo, tunabadilisha mambo ya familia pia ananiambia. Hapo ndipo nilikuja kujua babake na babake ndio nani. Na hata sijui sasa mnaenda mnaingisha mnaleta mambo ya Haula hapa ndani.
Nimekuuliza hiyo swali kwa sababu kama ni rafiki yako na yeye ni mtoto wa Wilfred Jackson, basi rudisha the miraculous chair bro.
Acha nikueleze Stano. Mimi acha nikueleze ukweli. Hapa ukweli unaenda kubainika. Umebainikaje? Dan ndiye anapaswa kurithi mali hiyo, hiyo mali yote. Sawa?
Ulijulia wapi?
Mimi nakueleza, mimi kakutangulia kwa najua. Wewe wajua nini wewe? Wewe wajua nini?
Mbona hukunitangulia kwa kupata hela?
Hela. Wewe kwanza watumia shortcuts hapa hivi kupata hela.
Wewe watumia long cut.
Kakangu acha kunijibisha hivyo, nitakuzaba saa hii wewe. Wewe ni nani wewe?
Wanawake wangapi?
Mimi na mwanamke mmoja.
Mgani? Anaitwa wapi?
Shan. Mwanamke wangu Shan. Sawa?
Mark, Mark, Mark.
Unakuanga na dem bro?
Sinanga, niko naye.
Ama haula ni manzi yako bro?
Hakuna. Man sahi Haula ako na Rama. Haula wako na Rama. Na siwezi ingilia kati yao. Naona. Sasa wakiwa wacha waendelee na mambo yao na mimi niendelee na mambo yangu.
Ni nini watafuta? Ni nini watafuta?
Kwa nani?
Kutoka kwa Haula nini watafuta?
Mambo yangu na Haula ya kuhusia nini?
Nini watafuta hapo katikati?
Pilipili usio ile ya kuwashia nini?
Sababu ushajua ukweli. Ushajua ukweli kwamba Haula hana mali. Kwa hivyo wewe na Haula mwapanga kitu hapo katikati.
Wanataka kuniambia ni wao wanapanga kitu?
Au Timo anaelewa kila kitu.
Naelewa nini?
Waelewa kila kitu, acha kujifanya hapa.
Mark, wakati mwingine nashangazwa na wewe. Maisha yako kwanza umeweza kuiangalia vizuri ndipo sasa uanze kuangalia maisha ya watu wengine.
Yangu yako sawa, maisha yangu yako sawa.
Kulala na vifua kwa kifua.
Yamenyooka hivi. Nani amekwambia? Wewe umesikia wapi?
Utaleta Karimu lini bro? Karimu utamleta.
Karimu gani na wewe pia? Karimu gani?
Karim. Karim.
Karimu nimekwambia atakuja hapa umuulize maswali yako.
Ngoja. Niliambiwa Karim ni kutoka the Muslim family.
Hiyo ni uongo. Hiyo ni uongo.
Bibi yako ni ametuambia Shan.
Hiyo ni uongo. Mimi wacha kuambie, kwani wewe sana unajua uelewe wanawake. Wanawake wakiwa wajawazito waongea tu hapa hivi kila saa ma feelings hapa.
Ma feelings kitu gani? Maana hadi wewe unajua hiyo ni ukweli.
Ukweli mgani? Ukweli mgani? Mimi nakwambia Shan ni mimba ya msumbua. Maana yake hata Shan pia akaropoko hapa kunichafulia jina ati mimi gay. Mimi gay mgani hapa? Mimi nakaa kwa gay.
Shan ako na akili mbaya ndiposa aseme ati ya kwamba ulilala na Karim.
Mimi nishakuelewa.
Akupate tu ndani mko na Karim. Imagine tu.
Hakuna kitu yoyote.
Hey.
Shan mimi nakwambia ni mimba yake ya msumbua. Sawa? Kwanza wewe una mwanamke wewe. Wewe una mtoto. Wewe unaweza peana mtoto wewe. Kwa hivyo mambo ya watoto toka kabisa.
Mambo ya watoto toka kabisa bro.
Mambo ya watoto toka.
Anayepeana watoto ni Mwenyezi Mungu. Hakuna vile unaweza nitoa hapo. Sawa.
Anapeana na wewe unauza bro.
Siuzi kitu chochote. Na in fact biashara yangu na sijaileta hapa ndio mwana muweze kusikia sijui mfanye nini. Hapana, biashara yangu ni yangu, achana na biashara yangu. Nizidi kufanya kazi yangu. Na ukiendelea hivi, mtoto huyo anaye kona Shan.
Utafanya nini? Utafanya nini? Wafikiria mimi kaa njoro. Wafikiria mimi kaa njoro. Utafanya nini? Stano, mimi nakueleza ukweli. Mambo ya watoto Timo aondoke kabisa. Huyu kwanza ana mwanamke, kazi yake kuuza watoto wa watu hapa. Biashara chafu, magendo.
Kazi yako ndio safi.
Kazi yangu safi.
Kulala na wanaume wenzako.
Wanaume gani? Wewe ushainiona? Wewe ushainiona?
Eh?
Wewe ushainiona? Nishailala na wewe. Nishailala na wewe.
Bro, wafanya ni aje?
Mi hata huwezi jaribu.
Wewe sura yako personal wewe nani anaweza lala na wewe?
Bro, uko na sura pazo na buda.
Yeah, ni personal yangu. Haina mtu mwingine.
Stano, acha nikuarifu.
Wasikia?
Acha nikuarifu. Mimi nimekuja hapa kuambia ukweli kwamba Timo anataka kuuza kiti. Umejionea mwenyewe. Nimekueleza kwamba Timo simu ya Haula iko na password. Umejionea mwenyewe. Sikiza nami nikuonye Stano. Nimesikia mambo ya harusi hapa, harusi, harusi hapa. Hakuna harusi inafanyika. Shana Dan au mandugu.
Mandugu.
Dan anaoaje dadake? Dan anaoaje dadake?
Eh?
Dan anaoaje dadake? Hakuna harusi. Maanake nikakwambia Shana akiwa mimba yake ya msumbua, aropokwa tu kila time.
Amesema wedding inakuja very soon.
Hakuna wedding, hakuna harusi hapa, hakuna harusi. Mimi nimekataa.
Ulijulia wapi hakuna harusi? Mbona hutaki watu wengine waolewe? Eh?
Ama juu Shana akona mtoto wako ama ni mimba yako.
Sikiza. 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 Nishakuarifu kwamba mambo ya watoto ondoka. Mambo ya familia ondoka.
Nina familia yangu.
Familia gani? Familia gani?
Nina mamangu, nina babangu, na anti yangu.
Alafu nini kafanyika? Nini kafanyika? Kazi kuwekea watu hapa wifi, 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 kumbe wajua magendo yako unayofanya hapa.
Yeah?
Sitakubali mtoto wangu aje katika hii dunia na uende ukafanye magendo yako hapa. Sitakubali.
Ukiendelea kunichunguza na ukiendelea kunitafuta mimi, na utapata mtoto wako.
Mtoto wangu huwezi muona. Hautamuona, mimi nakwambia ukweli, wewe hauwezi muona.
Haya. Subiri.
Hauwezi muona. Kwani wewe nani?
Wengi wamejaribu, wengi wamesema hivyo.
Wewe nani? Wewe nani? Mimi nikakutangulia kuona jua. Mimi nikakutangulia kuona jua.
Utashinda.
Hakuna kile ambacho unaweza fanya Timo. Acha nikwambie ukweli. Kwa taarifa yako, hakuna kile ambacho unaweza nifanya. Na kama Stano, kama Timo aone yeye mwanaume, ajaribu basi, ajaribu kugusa familia yangu aone. Ajaribu. Huyu nani huyu?
Yeah?
Stano. I think hatufai kuendelea tukishinda tukibishana bishana na jike ndume. Inaitwaje? Haina haja. Wacha mimi nijiende zangu. Na wewe ukizidi kunitafuta utanipata. Siishi Kenya, sawa?
Waishi wapi?
Ngoja. Henry. Henry.
Mimi nakwambia Henry mdosi wake huu. Wafanya kazi pamoja. Tuwafanya kazi pamoja. Kwa hivyo huyu na si Henry peke yake.
Mtoto wa Njoro ametuambia alichukua mtoto akapelekea babake.
Akapelekea babake. Uelewa? Akapelekea babake. Baada ya kupewa dili nyingine ya kuuza kiti. Baada yake alipewa dili nyingine ya kuuza kiti. Akaona heri arudishie, mambo yamelupuka. Mambo yamelupuka hapa, mambo kumeharibika kabisa.
Yeah?
Baada ya kuona mambo kumeharibika, atekwa ndani huyu. Alafu akaenda akarudisha mtoto wa Njoro hapa. Njoro mwenyewe hata kwanza hana libido huyo. Huyo anapeana pesa gani huyo? Wewe anapeana mtoto wapi?
Hana libido huyo, hana dem.
Iona. Because yes, na expect that maisha yangu iko hatarini. If ka huyu mwenyewe Mark, mtu wa mjengo, mtu wa kulala na wanaume wenzake anakuja kuni
Tulia, tulieni, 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 tulieni watu. Tulieni, tulieni.
Nishailala na wewe pia uongea nini hapa wewe?
Tulieni, tulieni, tulieni. Tulieni, tulieni. Tuketi chini. Tuketi chini bana. Tuketi chini.
Chunga maneno yako wewe.
Bro, tuletee Karim.
Chunga maneno yako.
Tuletee Karim bro.
Leta Karim tujue ukweli.
Chunga maneno yako.
Ngoja kidogo. Tuletee Karim.
Karim ndamleta hapa na.
Bro, narudisha meza kiti ya yenyewe lini?
Hamtaiona.
Kiti.
Hamtaona.
Password?
Hamtaipata.
Hata password.
Hamtaipata. Because it is a password. Hamtapita. Hamtapita kwa hilo jina.
Password.
Hamtawahi. Na deal yangu ikivana, there some people will cry.
Kama nani?
Yeah?
Kama nani? Sikiza, huwezi ukatutisha. Wale ambao umewatisha, uliwatisha kitambo. Saizi huwezi ukatutisha. Timo, mi huwezi ukanitisha. Mi nitaleta secret zako nje moja baada ya ingine. Tuone kile ambacho utafanya. Wajifanya wewe una kifua sana, una kifua. Wajifanya kwanza wewe wajua.
Wajisikia Masai sana.
Masai gani?
Tafadhali usiwahi ndovu ikikunia, sawa?
Kwa hivyo wewe ndovu. Wewe kwangu wewe nzi hivi. Wewe nakufinya hivi na kuua wewe. Na nimekuonya kwa familia yangu, jaribu. Jaribu kwa familia yangu.
Wengi wameongea, wengi wametisha, wengi wamesema.
Niwaulize swali rahisi. Ngoja niwaulize swali rahisi. Ngoja niwaulize swali rahisi sana. Na hii ni swali ya mwisho.
Are the two of you guys mnafanya kazi pamoja? Mnafanya kazi pamoja.
Nawezaje fanya na mtu?
Mna pretend.
Tunawezaje fanya kazi huyu mtu huyu?
Mna pretend.
Tufanyaje na huyu huyu?
Mnafanya kazi pamoja.
Eh. Ah.
Stano, hakuna, mimi siwezi fanya kazi na huyu mtu.
Mnafanya kazi pamoja.
Tulikuwa tunafanya kazi pamoja.
Mlikuwa.
Tulikuwa tunafanya kazi kitambo.
Hata sasa mnafanya kazi pamoja.
Sasa hizi hatufanyi kazi, hakuna kazi yote inaweza.
Kuna
Huu unafanya naye kazi gani huyu?
sana wewe mwenyewe umeleta umbea, lakini sasa hujui siri yetu.
Mnafanya kazi pamoja.
Lakini wewe Mark,
Mnafanya kazi pamoja.
hatufanyi kazi pamoja.
Mnafanya kazi pamoja.
Hakuna kazi ambayo tunafanya pamoja hapa.
Are you under mission? Mko na mission?
Mimi yangu uliniita hapa hivi ili nitoe ukweli.
Mko na mission bro?
Mimi niko na mission yangu.
Nani amewatuma mission?
Niko na mission yangu na sitaji kitu chochote hapa, sisemi kitu yoyote. Na deal yangu ikiivana, there are some people who will cry. There are some people who will mourn.
Jaribu. So wewe mwanaume jaribu.
Mbona unajishuku mbona?
Jaribu.
Mbona unajishuku?
Mimi nakujua Timo. Nimekuambia nikakutangulia kuona jua na kujua. Najua kiburi yako imefikia wapi. Unaona hapo kiburi yako imefika, hapo ndo penye yangu inaanzia.
Mwanzo ulishinda, kwa sasa ushindi.
Jaribu. Jaribu. Ya kwanza nilipigania haki ya mtoto wa Njoro.
Director, hawa watu watuchezei karata hawa.
Akatoka.
Hako na deal hawa tu.
Mbona mnakaa kama mnatuchezea karata?
Hapa hakuna karata. Hapa hakuna karata.
Director, sijui kama mnaona kama mimi nachezea karata hapa.
Hapa hakuna karata hapa.
Eh?
Hawa.
Eh?
Hawa kuna kitu wanacheza hapa.
Kuna karata.
Huyu hapa, huyu Timo hapa. Timo awaambie ukweli. Mimi niko hapa kutoa ukweli wa Timo. Mimi namjua Timo vizuri na niko hapa kutoa ukweli wake.
Ama kuna biashara walikuwa wanapiga.
Ha?
Sasa wamekosa kusikizana. Sasa unapata kuna mmoja na revenge hapa.
Kuna revenge bro.
Hakuna revenge hapa.
Kuna revenge.
Hakuna.
Mimi nataka justice.
Stano, hebu try kuon huu Mark. Cause pale sasa nafika, haifai kufika hapo. Sasa kufanya something terrible.
Huyu Timo hapa atembea kila mahali aniharibia jina mimi gay, mimi gay, mimi gay. Kwa mimi inshallah naye.
Sean mwenyewe akasema
Mimi nakwambia sha mimba ya msumbua wewe wakimbiza hapa maneno. Wewe ukota mambo kwani wewe mwanamke? Wewe mwanamke. Wewe mwanamke. Juzi hapa mkacha Njoro pale, Njoro mwizi wa waya za stima hapa.
Njoro anakuwa mwizi wa stima. Njoro ni mwizi wa stima.
Njoro kitu moja. Na ndio niliwaambia this person is not
Njoro is a smuggler.
mwingine mbaya sana. Because Njoro there was a time alikuwa ameambiwa amepatiwa kazi ya construction pale Embu. Akajenga vizuri. Na hiyo construction haikuisha.
Kwa sababu gani?
Aliiba pesa. Hadi wewe unajua hivyo. Hadi wewe wajua Njoro ni mwizi.
Ndio maana yake pia wewe ukatumika kuchukua mtoto wa
Unasema head boy ni mwizi bro.
kwanza huo kata si Njoro huo, sijui aitwa nani huo.
Wafula, Wafula. Mara mahali anaitwa Karim. Nakwambia sasa hivi. He, ngoja subiri. Kuna siku nyingine utasikia tu akiitwa Muislamu ama Jin Mohamed hapa.
Direct hapa hivi karata ni mingi.
Ah, kabisa.
Karata hapa inachezwa. Bro, mnacheza karata mingi sana.
Mimi acha kueleze. Mambo ya Njoro, Njoro kaiba pesa. Karibu contract. Mi kumtetea kama rafiki yake. Njoro nani? Akaniacha kwa mesi. Yakaondoka. Nikalipa. Kalipa mwili yangu, kaenda pale, kalipa mwili yangu. Na ndo kwa sababu nikasema kutoka hiyo siku sitakubali magendo yafanyike hapa. Timo utawacha magendo, mimi nakwambia ukweli, utaacha magendo wewe.
Eh?
Niko na swali kwa Mark.
Aha.
Mark nikauliza.
Aha.
Ama Timo ni ex wako?
Timon ex.
Ex gani? Huyu anakaa kuwa ex wangu huyu.
Timon ex wako bro.
Huyu anakaa kuwa ex wangu.
Stano, inaonekana saa pale tunaingia. Stano, inaonekana place sasa tunaingia yenyewe. Hapo sasa imezidi wallahi.
Stano, acha nikwambie.
Ai.
Mkiendelea kuongea ongea hapa mambo ya sijui ma ex hapa, mimi nitaondoka hapa na mimi niende.
You have to end this bana. Hey, Timo. Timo ni ex wa mtu. Timo ni ex wa mtu buda. Wewe ni ex wa Mark.
Ongeeni vile mnavyotaka.
Wewe ni ex wa mtu. Mark ni ex wako, Timo ni ex wako buda.
Ashindwe, shetani mkubwa ashindwe. Huyu nani huyu? Kaa kwa ex wangu huyu hapa.
Stano, unajua tukiendelea hivi, Stano hadi wewe sasa ndakugeuzia.
Ati ngoja kabla unigeuzie.
Stano pia ndakugeuzia.
Ladies and gentlemen, thank you for making time to watch that exciting episode of Moshi. Well, let us meet in a bit. Hii ni Moshi manze. To meet bana.
Mkanda la moshi tumevuka, mipaka tumevuka, milima na mabonde yote si tulivuka, mitaro tukaruka tasha, na walosema eti si ni fukara, na wakatwita zombe, na walodhani eti wanajua kugwara, eti kuliko zombe. Kama ni godoro nilishagodoa. Baby ona macho wanavokodoa. Despite chini ni fukara, mina kwa heri baby utaparara. Kwa mapenzi siwezi kukung'ora, nikichiti nichape bakora.